Wa Chama cha Wananchi CUF. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shughuli yetu ya leo ni ya dua, dua ya kumwombea ndugu yetu, kiongozi wetu marehemu Sharif Seif Sharif Hamad. Lakini la pili ni kutaja mambo mazuri aliyoyafanya. Mambo hayo mawili, kumwombea marehemu dua na kutaja mazuri aliyofanya, ni katika mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni vizuri kumwombea dua kwa sababu ni binadamu na binadamu ni mkosaji. Kwa vyovyote itakuwa aidha amemkosea Mwenyezi Mungu au amewakosea binadamu. Kwa hivyo kumwombea dua ni jambo muhimu. Lakini vile vile kutaja mazuri, hili lina sehemu mbili muhimu. Kutaja mazuri ni kuyafanya yale mazuri aliyoyafanya yaweze kufahamika, lakini vile vile ni kuwafanya wale warithi waweze kuendeleza yale mazuri aliyoyafanya. Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa karibu na watu wengi, alikuwa karibu na asasi za serikali, za kisiasa, za kijamii na watu mbalimbali. Mimi pia nakumbuka kama kiongozi wa dini nilikuwa naye karibu na tulikuwa na miamala kwa muda mrefu toka wakati akiwa kwenye serikali ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na hivi karibuni tulikuwa kwenye kikao cha pamoja tarehe 22 Oktoba 2020 nyumbani kwake Pemba. Kutokana na ukaribu na watu na asasi mbalimbali, ni wazi kwamba inafahamika nini alichokuwa anataka, nini alikuwa anasimamia na nini alichokuwa anafanya Maalim Seif. Alikuwa anafanya mambo mengi na alikuwa anasimamia mambo mengi, lakini katika hayo nakumbuka mambo manne muhimu sana. Moja, Maalim alikuwa ni mtu anapigania haki, na la pili, Maalim ni mtu aliyekuwa anapigania ustawi wa jamii, na Maalim alikuwa anapigania vile vile mahusiano mazuri. Haya ameyafanya kwa kiwango cha hali ya juu sana, na wengi wanayazungumza sasa hivi baada ya kufariki. Katika haya masuala ya kupigania haki, nakumbuka ameshiriki kwa kiwango kikubwa sana katika kuondoa yale yanayoitwa kero za Muungano. Maalim ameshiriki sana katika jambo hili, akiwa anakusudia zile haki za Zanzibar zifahamike katika Muungano na zile haki za Tanganyika zifahamike katika Muungano. Kwa upembuzi huu ndio haki inaweza ikatendeka katika Muungano, vinginevyo tatizo litakuwa kubwa. Maalim amesimamia sana swala hili, lakini vile